Usiku wa kuamkia jana mida ya saa 9 kasoro nilionyeshwa nimepelekwa kwenye eneo la makaburi, nikaona baadhi ya watu ninaowafahamu wanakufa, na mimi nilikuwepo pale kwenye mazishi, watu ambao sikutegemea kabisa, niliona wamekufa, lakini niliwaeleza kabla hawajafa, nikawaambia ninyi mtakufa, na hawakuelewa kwamba ninazungumza kitu ambacho ni serious. Ndugu zangu, naomba nirudie tena kile nilichopewa niseme. Kifo kipo, lakini mtu anaweza kufa baada ya kukataa ushauri, anakufa. Anaweza kueleza mtu mdogo kabisa ukadharau na ukafa, afu ukawaacha watoto wako wanahangaika na kutaabika, lakini huku Mungu alishakupa taarifa kupitia neno lake kwamba utakufa. Sasa naomba niseme kitakachowafanya watu wafe, lakini nitatoa mfano michache ambayo watu wengi wamekwisha kuisikia huko kwenye vituo vyetu wakifundishwa. Tunahitaji maisha, tunahitaji nyumba, tunahitaji watoto, tunahitaji ndoa, tunahitaji magari, tunahitaji kazi. Kinachomfanya mtu afe ni kutokuhesabu uzito Mungu aliyowekeza kwake. Kinachofanya mtu afe ni kule kuchukulia kawaida kwamba wanaume wote wanafanana na wanawake wote wanafanana. Unaona mtu anakufa. Kwanza ni siri, kufa ni fumbo, ni siri.